Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, lakini katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa majina naitwa Delphin, na siku ya leo tajifunza somo nzuri ambalo linalosema ya kwamba kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani. Haleluya. Na tutakuwa katika vitabu vinne. Kitabu cha kwanza ni Habakuki sura ile ya pili na mstari wake wa 4, ambapo maandiko yanasema ya kwamba tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen. Haleluya. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba Warumi sura ya kwanza mstari wa 17, maandiko yanasema ya kwamba kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Somo hili la pili nasema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya. Wagalatia sura ile ya 3 na mstari wake wa 11, maandiko yanasema ya kwamba ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tunasoma kile kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 na mstari wa 38, maandiko yanasema ya kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Amena. So maandiko yanatuonyesha ya kwamba kuanzia kitabu cha Agano la Kale mpaka ndani ya vitabu vya Agano Jipya, maandiko yanatufunulia ya kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa namna moja ama nyingine, mimi na wewe, Mungu ameshatuhesabia haki. Tumehesabia haki na Mungu, na inamaanisha kwa sababu mimi na wewe tumehesabia haki na Bwana, inamaanisha ya kwamba tunahitajika kuishi kwa imani. Imani ni muhimu sana kwetu sisi wa Kristo. Imani ni muhimu sana kwangu mimi na wewe. Ndio maana mara nyingi watu wanaitwa wale walioamini, au wewe unapenda kujiita ulioamini, kwa sababu ama kwa Kiingereza wanasema ya kwamba believers, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. So imani kwetu mimi na wewe ni jambo la muhimu sana. Haleluya. Mbele ya yote, imani ni nini? Kwa maana tunaweza tukajua ya kwamba wenye haki, sisi wenye haki tunatakiwa kuishi kwa imani, lakini imani ni nini? Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So kitabu hiki cha Waebrania kinatuonyesha ya kwamba au kinatufunulia namna ya kwanza ya kujua neno imani. Imani ni kuwa na matarajio ya mambo yale yasiyoonekana. Yaani ni kuamini kitu ambacho hakijaonekana, lakini unakuwa na imani ya kwamba kimeshaonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hatumuoni, lakini tunaamini ya kwamba iko. Hiyo ni imani. Tunamwamini Mungu japokuwa hatujamuona. So hiyo ni imani. Na ukisoma maandiko kitabu cha Mwanzo, maandiko yanatufunulia vile ambavyo baba yetu Ibrahimu aliweza kumwamini Mungu, aliweza kutembea katika imani. Kwa namna gani? Ibrahimu, Mungu alimwahidi ya kwamba nitakupatia uzao, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, nitakufanya uwe, nitakupatia mtoto katika miaka yako ya uzeeni. Lakini japokuwa Ibrahimu hakuweza kuyaona, japokuwa Ibrahimu hakuweza kukiona, hakuweza kuona yale ambayo Mungu alimwambia, lakini jambo la kwanza alilofanya, aliweza kumwamini Mungu. Unajua, Mungu anaweza kasema jambo, lakini kwa miaka ambayo Ibrahimu aliyokuwa nayo asingeweza kujiona ya kwamba amezaa, asingeweza kujiona ya kwamba amepata mtoto. Lakini kwa sababu Ibrahimu aliweza kutembea katika imani, aliweza kabisa kumwamini Bwana. Haleluya. Na namna ya pili ambayo tuna ya kuelewa imani au definition ya pili ya imani, imani ni matendo ya utiifu ambayo tunayokamata kwa kuamini vile ambavyo Mungu alivyo mkweli na neno lake.
So imani ni matendo ya utiifu ambayo mimi na wewe tunaweza kuyakamata kwa kumwamini vile ambavyo Mungu ni mkweli pamoja na neno lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa namna moja ama nyingine, imani ni utiifu. Ukimtii Mungu ni imani. Ukitii neno la Bwana ni imani. Ukitii yale ambayo Mungu anayasema, hiyo ni imani. Haleluya. Na ukisoma maandiko, Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa maana yote ambayo aliyoambiwa na Bwana aliweza kuyatii. Ibrahimu aliambiwa na Bwana, toka katika nchi yako na uende katika nchi nitakayokuonesha. Hakujua mahali alipoenda, hakujua mahali ambapo anaelekea, lakini aliweza kutii maandiko kwa maana aliamini ya kwamba Mungu ni mkweli pamoja na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unatii sauti ya Bwana? Je, wewe unatii, unamwamini kwamba Mungu ni mkweli? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kuishi katika imani, kuna mambo mawili ambapo tunatakiwa tuweze kuyaamini kuhusiana na Mungu. Mtu yeyote ambaye anapenda kuishi katika imani, kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa kuviamini kuhusiana pamoja na Bwana. Na jambo la kwanza ambalo kila mtu anatakiwa kuliamini ni ya kwamba Mungu hawezi kudanganya. Ni ya kwamba Mungu hawezi kudanganya. Unajua sisi wanadamu tumezungukwa na vitu vingi. Tumezungukwa na mambo mengi. Kuna mambo ambayo tunayafanya ambayo yawezekana tukutarajia kudanganya, lakini kutokana na upungufu wa kibinadamu, yawezekana uliwaambia mtu fulani ya kwamba nitakuja kwako siku fulani, nitakuja kukuona siku fulani, lakini yawezekana snow zikaanguka au mambo fulani yakatokea au kuweza kwenda. So pale ni ya kwamba sio kwamba wewe ulikusudia kudanganya, lakini kwa sababu ya upungufu wa kibinadamu na mazingira ya kidunia yalikufanya usiweze kuhudhuria mkutano ule ama nafasi ambapo ulitakiwa kwenda. Lakini Mungu akisema ya kwamba nitafanya kitu fulani, nitakubadilisha maisha yako, hata pawe namna fulani, hata pawe kitu fulani, Mungu hawezi kuchelewa. Hata pawe namna fulani, Mungu muda ambao alisema nitakuja inakuwa ni huyo huyo. Mungu muda ambao alisema ya kwamba ataonekana inakuwa ni huyo huyo. Kwa hiyo Mungu hawezi kudanganya. Sisi wanadamu kuna mapungufu, unaweza au kutaka kusema uongo, lakini unaahidi kitu, lakini inafikia wakati hicho kitu hakuweza kukifanya. Lakini Mungu chochote ambacho anachoahidi hawezi kujikuna mkicha kusema kwamba nimeahidi kitu kikubwa ambacho sitaweza kukifanya. Mwanadamu unaweza kuahidi kitu, lakini kutokana na shida za maisha unakuta hicho kitu hakuweza kukifanya. Lakini Mungu akiahidi lolote ni lazima anaweza kukifanya. So leo wanadamu wengi tulikamata vile ambavyo mipaka ya wanadamu imezunguka, vile ambavyo wanadamu walitutendea madhaifu na mabaya na kuweza kuyatia mbele za Bwana. Ndugu yangu, napenda kuambia kwamba Mungu hawezi kudanganya. Mungu chochote ambacho anachokisema lazima anaweza kukitimiza. Ukisoma maandiko kitabu cha Mwanzo sura ile 21 mstari ule wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamjia Sara kama vile alivyonena, na Mungu akamfanyia Sara kama vile alivyosema. Mungu aliweza kumfanyia Sara kama vile alivyosema. So Mungu akisema ni vigumu ashinde kufanya. Mungu akisema ni vigumu ashinde kutimiza. Inawezekana kuna kitu ambacho Mungu alisema katika maisha yako. Ndugu yangu, napenda kukumbusha ya kwamba Mungu hawezi kudanganya. Ndio maana kile kitabu cha Hesabu 23 mstari ule 19 maandiko yanasema ya kwamba Mungu sio mtu aseme uongo. Mwanadamu anaweza akasema uongo, mwanadamu anaweza akapotea, lakini Mungu hawezi kudanganya. Haijalishi ambacho Mungu alikupatia ndani yako, haijalishi maono ambayo Mungu alitia ndani yako, yanaonekana ya kwamba hayawezi kutimilika, yanaonekana ya kwamba hayawezi kufanyika. Lakini mpendwa, ningependa kukumbusha ya kwamba chochote ambacho Mungu alichokuambia, yoyote ambayo Mungu aliyosema kuhusiana na maisha yako, ukiwa na uhakika tu ya kwamba ni Mungu ndiyo alisema, ujue kwamba Mungu hawezi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi na wewe, kama Mungu alisema, ni jukumu letu kuweza kutia imani mbele zake, kuweza kumwamini Bwana ya kwamba ataweza kutenda. Waebrania ile sura 11 mstari wa 6, maandiko yanasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yoyote ambaye ana imani hawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya! Kwa pasipo imani hatuwezi kumpendeza Bwana. Haleluya. Namna ya pili, ili tuweze kuishi kwa imani, ni lazima tuweze kuamini ya kwamba Mungu ni mwenye uweza wote. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lote. Haleluya. Kile kitabu cha Yohana 20:31, maandiko yanasema ya kwamba lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima wa jina lake. So yoyote ambayo aliyoandika katika Biblia, yote ambayo tunayoyaona aliandika katika Biblia, yaliandikwa ili mimi na wewe tuweze kuamini, tuweze kuamini. So tukiona ya kwamba Mungu aliponya wagonjwa, yaliandikwa ili mimi na wewe tuweze kuamini. Tukiona ya kwamba Mungu aliweza kugawanya bahari ya Shamu, yaliandikwa ili mimi na wewe tuweze kuamini, na kwamba tukiona Mungu kama aliweza kufanya hivyo, anaweza kafanya tena hayo katika maisha yetu. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Efeso sura yake ya 20 mstari ule sura yake ya 3 mstari ule wa 20, ile parti A, maandiko yanasema ya kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ayo yale tuyawazayo. So maandiko yanasema ya kwamba Mungu atukuzwe kwa maana yeye anaweza kufanya mambo yote zaidi hata yale ambayo mimi na wewe tunayoyaweza kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ambavyo Mungu alivyofanya ndani ya Biblia, anaweza kavifanya katika siku ya leo. Vile vile ambavyo Mungu aliponya katika Biblia, anaweza kaponya hata siku ya leo. Vile vile ambavyo Mungu aliweza kubadilisha watu, kutoa watu katika utumwa na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani, anaweza kafanya katika siku ya leo. Inawezekana ulikuwa katika kipindi kigumu, unafikiria nitatokaje katika mahali hapa, nitawezaje kutoka hapa niende nafasi nyingine. Inawezekana unaumwa, unasema nitawezaje kutoka katika hali ya magonjwa. Inawezekana umepungukiwa na vitu ndani ya maisha yako na unawaza namna ya kuweza kuvipata. Ndugu yangu, tia imani katika Bwana, angaliza imani yako mbele za Bwana. Inawezekana wanadamu walisha kukimbia, inawezekana wanadamu walisha kukata moyo, lakini ndugu yangu napenda kuambia, ishi katika imani na usiamini mwanadamu, lakini uweze kumwamini Bwana, kwa maana yoyote ambaye anaweza kumwamini Mungu hajawahi kudharaulika, hajawahi kupoteza. Mkristo mwenzangu, tunatakiwa kuishi katika imani, na tukiishi katika imani katika hizi siku za mwisho ambayo tunamsubiri Kristo aweze kuja kulichukua kanisa lake, ni lazima tuweze kuamini ya kwamba Mungu hakudanganya, Mungu hawezi kudanganya, kwa maana yote aliyoyasema ndani ya neno lake yanawezekana. Yote ambayo aliyoyasema ya kwamba anarudi kulichukua kanisa yanawezekana. Mungu anarudi kulichukua kanisa lake. Ndio maana tunatakiwa kuamini na bila kusema kwamba Mungu ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, kuamini kwamba Mungu ni mwenye nguvu zote, anaweza kabadilisha kitu chochote, anaweza katupatia yoyote, anaweza katutoa katika shida yoyote. Mungu akubariki sana. Bwana akulinde, Bwana azidi kukuonekania, Bwana akubarikie na kukulinda, akuinulie nuru za uso wake milele hata milele. Kama bado hujatoa maisha yako kumpatia Kristo, fanya maamuzi siku ya leo, maana ni maamuzi ambayo utaweza kuyajutia katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.